Yakobo ameelezea kuomba kwa imani. Haleluya.
Mm.
Anasema hivi, kwa sababu hiyo nawaambia yeyote myaombayo mkisali, aminini. Si unaona ametumia so mkiomba mnafanya nini?
Mwamini.
Aminini ya kwamba, so unaamini aje? Kwamba mnayapokea naye yatakuwa yenu. So ukiomba amini kwamba nimepokea saa hiyo. Unaomba, ukiomba unaamini aje? Wakati unaomba acha kupostpone kwamba utapokea. Amini kwamba nimepokea na ninayo. Unajua shida, ukingojea unataka kuona yamedhihirika uone hivi, sasa hapo ndio utapostpone. Amini kwa hicho ambacho hakijatokea ukiona, very good. So ukiamini umepokea, nitawafundisha mtu anapokeaje sasa. Ndio wakati unaomba itakusaidia ukiamini kwamba nimepokea, alafu ukajua namna ya kupokea, itadhihirika. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So si swala la kesho, kesho kutwa. Ni swala nikiomba nina iko wazi.
Inasema
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mukisali, aminini ya kwamba munayapokea.
Munayapokea wakati gani?
Wakati uliopo, si kwamba
Wakati uliopo, saa ile ile, saa hiyo hiyo unapofanya nini?
Napoomba.
mnapoomba.
Haleluya. Mfano, nataka kwenda Western na sina fare, na nataka kuomba kwa habari ya fare. So nafanyaje? Ninamshukuru Baba ya kwamba ninapokea fare ya kwenda Western. Na kuna mtu ambaye Baba unamtuma kwangu sasa hivi, na yeye ndiye aliye na kifurushi ya hizo hela na anasileta kwangu katika jina la Yesu. Haleluya.
Mm.
So mimi sitaki kujua mahali Papa atamtoa. So si maajabu sana mzee Joshua naye anakupigia simu anakuambia, bwana, nasikia msukumo ndani yangu kwamba nikubariki na 5,000. Unaona? Tayari imefanyaje? Zimekuja.
Mm.
Zimekuja. So tunaomba na kupokea kwamba tunavyo. Haleluya.
Amen.
So kupokea katika maombi ndio kile Yakobo ameelezea kama ni kuomba kwa imani. Yaani unapopokea katika, mtu anapokea wakati gani? Akiomba saa hiyo. So hicho ndio Yakobo anaelezea ndio kuomba kwa imani. Mambo mengi Yesu alipokuwa akizungumza, alikuwa anazungumza na watu ambao hawajakaliwa na Roho. So tuwe waangalifu. Kuna tofauti ya maneno yake baada ya ufufuo. Maana hapo ndiyo ameleta wana wengi. Kuna tofauti. Yesu alipokuwa kwenye mwili alikuwa akizungumza na watu ambao walikuwa nini? Hawajaamini. So wakati unasoma haya mambo, tofautisha wakati Yesu amefufuka na wakati hajakufa. Haleluya. Hizo Luka huwa zinatofautiana. Watu ambao Yesu akiwa kwa mwili aliongea na watu ambao hawajakaliwa na Roho. So walikuwa watu wa mwilini. Kuyapokea mambo ya rohoni haingewezekana. So wakati amefufuka, anapozungumza ni mambo sasa tofauti, kwa sababu tayari wamekaliwa na Roho. So ni watu yeah. So wewe unajua hiyo. So muamini, hakuna yule amepungukiwa na imani. Hakuna muamini ambaye amepungukiwa na imani. So anaposema mtu aombe kwa imani na kuna shaka na nini, haina maana kwamba muamini anakuwa amepungukiwa na imani. Hapana, ni yeye afanyie kazi katika kuamini kwake. Hakuna muamini ambaye amepungukiwa na imani. Ni yeye afanyie kazi katika kuamini kwake.
Kwake.
Ni yeye afanyie kazi katika kuamini kwake. So Yesu anazungumza tu kwamba yatawezekana katika ufufuo wake. Yesu alikuwa akizungumza akipostpone, yani alikuwa anatazamisha watu katika ufufuo wake kwamba hapo ndipo Kutakuwa na uwezekano wote. So Yohana, tumemwona Yohana na Yakobo wanaongelea habari za mtu kujua Baba ana wasifu upi. Haleluya. Tumuone 1 John chapter 5 14 to 15. 1 John chapter 5 14 to 15. John na Yakobo, John and James wanaongelea watu wajue habari ya Baba, wasifu wa Mungu uko namna gani. 1 John chapter 5 14 to 15.
Waraka wa Yohana wa kwanza 5:14. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake,
Huu ndio ujasiri tulio naye kwake.
ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia,
So wasifu wa Mungu hutusikia.
tuomba chochote twajua kwamba tunazo zile haja
Yaani
tulizomuomba.
tunapoomba tujue kwamba tuna hizo haja zetu ambazo tumemuomba Baba. So ni issue ya nini? Ya maarifa, kujua. Haleluya.
Amen.
So maarifa ni kujua asili ya Baba. Baba anafanya nini? Hutusikia. So wakati unapoomba, hilo liwe kwenye akili yako wakati wote. Wakati unapoomba, Baba hufanya nini? Hutusikia. So kutojua kunafanya mtu kuwa na nia mbili. Kutojua kwamba Baba hutusikia. Maana kuna watu wengine wanapoona Baba ni kiziwi, mpaka sijui ufanyeje ndiye akusikie, upembeleze yeye ndiye akuangalie sijui na nini na nini. Ukianza kuona kwamba Baba hakusikii, itakusababisha wewe kuwa na nia mbili. So issue ni kujua. Wale Yesu alinena nao hawangejua haya, maana hawakuwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Wale Yesu alikuwa na wao hawangejua kwa sababu hawakuwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Na waamini hawana shida ya imani, bali wanatakiwa tu kujua. Haleluya. Mwamini hana shida ya imani, anafaa ajue. Anajua nini? Kila anapoomba Baba hufanya nini? Kutusikia. Kila anapoomba Baba anafanya nini? Anatoa. Haleluya. So Baba anawasikia wanapoomba. Waamini wanafaa wajue nini? Baba anawasikia wanapoomba. Ya mic isimwe. So wajue Baba hana kikeukeu na hapatiliki. Waamini wanafaa wajue nini? Baba hana kikeukeu na hapatiliki. Nini ambacho waamini wanafaa wajue? Wanapoomba Baba wasikia. Baba wasikia wanapofanya nini? Wanapoomba. Na pia Baba hana nini? Hana kikeukeu. Wajue nini? Baba hapatiliki. So akina Yohana wanazungumzia kuhusu kujua. Kujua. Mtu anaweza kuwa ameokoka na kujua wasifu wake wa yeye kuokoka. Mtu anafaa akiokoka ajue pia wasifu wa yeye kuokoka. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. So mtu anapookoka anafaa haelewe wasifu wa Mungu hata kufanya nini? Kumuokoa yeye ama wasifu wa Mungu kumuhusu yeye. So ajue wema wa Mungu, ajue uzima wa Mungu, uzima wa milele, ajue kwamba yeye ni mwana wa Mungu, una haki ya Mungu, kuwa na ujasiri na kule kujua kwamba Baba utusikia. Tunakuwa na huo ujasiri, tunajua kwamba sisi ni wenye haki, sisi ni wana wa Mungu, hatuna lawama, hatuna makosa mbele yake. So tunapoomba tunakuwa na ujasiri kwamba Baba utusikia. Haleluya. So ujasiri wa kusema, tunakuwa na ujasiri wa kusema mahitaji katika maombi. Unajua tukiwa na ujasiri kwamba Baba utusikia, hatafuti makosa, hapatiliki patiliki, hana kivuli cha kukeukeuka. Maana tukipeana hoja zetu, tunapeana kwa ujasiri. Haleluya.
Amen.
Tunapeana kwa ujasiri. Tunapeana Kwa ujasiri katika maombi. So ujasiri wa kufanya nini? Ni tunakuwa na ujasiri wa kufanya ushirika wa Roho. Tunakuwa na ujasiri wa kufanya ushirika na Roho. Hatuna hofu, hatuna shaka. Tunaomba katika enzi, tunaomba kutoka kwenye enzi. Tunaomba kutoka kwenye enzi, tunaomba kutoka kwenye enzi yenyewe. So maombi yetu hayaendi kule kunaitwa juu ama kwa anga. No. Hapana, maombi yetu hayaendi juu, si angani, sijui wapi kule. Tunaye Kristo. Sisi ni roho moja pamoja naye. So tunapoomba, tunaomba tukijua yu ndani yetu. Haleluya. So uhuru wetu umejengwa katika ushirika wa Baba. Maombi yetu yanatokea kwenye enzi yenyewe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
So maombi yetu hatutumi kwa Mungu, bali tumeketishwa pamoja naye. Tunapoomba hatutumi maombi kwa Mungu, bali tumeketishwa pamoja naye. So tunapoomba tunaomba tukijua tumeunganishwa pamoja naye.
Na Kristo.
Tunaomba kusema tuombe kwa Mungu, maombi mfikie Mungu, si waamini. Waamini wameketi pamoja naye. Mungu mwenyewe anafanya nini? Hutusikia. Hutusikia. Na huyu anaitwa Baba. So tuko na ushirika na Baba. Tuna ushirika pamoja na Baba. Tuna uhusiano naye. Nguvu tunazo. Kuna nguvu inayofanya nini? Inayojibu maombi yetu. Tuna umoja pamoja naye. Hakuna mahali mwamini anakosa kumsikia. Hakuna mahali mwamini anakosa kusikia Mungu, na hakuna mahali Mungu anakosa kumsikia mwamini. Ujasiri ni kuwa tuna ushirika na Baba. Unajua kuwa unazo zile haja ama hoja zako. Tunapoomba tunajua kwamba hoja zetu zinajibiwa. Yeye hutusikia. Tuna ushirika kabisa na Baba. Haleluya. Tuna ushirika naye. Hebu tumalizie hiki kifungu. Soma 1 John chapter 2:24. 1 John chapter 2:24. Funga hapo kwa haraka kwa ajili ya muda.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:24.
Na 4.
Ninyi basi hilo mlilosikia tangu mwanzo na likae ndani yenu.
Likae ndani yenu.
Ikiwa hilo mlilosikia
Lile mlilolisikia kutoka mwanzo ni habari ya wokovu. Haleluya. Yeah.
Ikiwa hilo mlilosikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba.
Wafilipi, nisomee Wafilipi kidogo. Wafilipi inakuanga na nini ngapi? Ina chapter ngapi? 4. Soma 4:16.
Wafilipi 4:16. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
Haleluya. Unaona Mungu hufanya kazi hivyo, anatumia watu kufikia mahitaji ya wengine. Haleluya. So Mungu tusikia, ni tabia yake. Ni tabia yake yeye kutusikia. Ni sisi kuwa na ufahamu wa kujua kutusikia ndiyo kupokea. Haleluya. So usipokuwa na ufahamu kumuhusu Mungu na wasifu wake, basi kuna shida. Hautapokea chochote kutoka kwa Baba. Maombi sio kufanya Mungu kutoa. Yeye wakati wote anatoa. So unapoomba, si ndio unamfanya Mungu atoe. Yeye ametoa wakati wote. Na sio lazima kumjulisha ndio atoe. Anajua haja zetu Kabla hatujaomba. Haleluya.
Amen.
So usione kwamba unapoomba ati ndio sasa Mungu atende. Yeye anatoa. Haleluya. Na anajua, anasema anajua mahitaji yetu hata kabla hatujafanya nini. Anajua tunataka nini hata kabla hatujaomba. So habari za kuomba ni habari za ushirika na Baba. Baba anapenda ushirika na wana. Haleluya. So ni kitu cha muhimu katika kuomba ni kuwa na ufahamu. Kitu cha muhimu katika kuomba ni kuwa na ufahamu juu ya Mungu. Kitu cha muhimu kabisa katika kuomba ni wewe kuwa na ufahamu juu ya Mungu. Kuwa na imani, kuwa na imani, kuwa na imani. Sio kwamba hauna imani, hapana, bali ni kuwa na ufahamu kwamba Mungu hutusikia tunapoomba. So ni kuwa na ufahamu, kuwa na ufahamu kwamba Mungu hutusikia tunapoomba ni ndio kuomba kwa imani. Na anatoa chochote tunachoomba, anatoa. Tunavyoomba hoja zetu kwake, Mungu anatoa. Mungu ni mtoaji. So kuwa na imani ya kujua na kuwa na uhakika kuhusu wasifu wa Mungu. Kuwa na imani ya kujua na kuwa na uhakika kuhusu wasifu wa Mungu. So lambano kupokea katika maombi. Lambano ni kupokea katika maombi. Ni kitendo cha imani juu ya uadilifu wa neno la Mungu. Ni kutendea kazi imani katika uadilifu wa neno la Mungu. So Baba atafuti makosa tunapoomba. Amen. Tumemalizia pale.